Vijana wanasumbua wasichana, unakatiwa na huyu, huyu anakutaka, mwingine anakutaka. Ulikuwa una deal aje na vitu kama hizo? Because najua ulikuwa mrembo ukiwa mdogo.
But by Nilikuwa nataka kusoma. Wakiniongelesha na mimi simjui. Ninaweza pita na wewe kaslap kamoja na naenda. Tena.
Jambo nimekuambia uombe. Like lately, mayouths wamekuwa hawaendi church. Kama wewe umeishi for so long, nini unaweza advise mtu saizi anasema Mungu exist? Unaweza ambiaje mtu?
Sema kitu muhimu ya kwanza mngefaa mjue Mungu. Mjue Mungu. Hata ingali mko na marafiki ambao hawapendi, lakini sana sana ukigusa neno la Mungu, Mungu anakuwa na jambo muhimu sana katika moyoni wa vijana wadogo, watoto wadogo, wa mama, wa familia wote, yaani wa watu kila mtu, Mungu ako na jambo nao. Utasadhani
Wagwan, my people, my name is Mexican Dot, and if you're new here, please subscribe my YouTube channel, share, like, and comment. And today, like, I've come with a new thing. I'm doing podcast with my grandma. Yeah. Shosh. Mom.
Nzuri sana grandson.
Eh, Grandson.
Habari yako?
Niko poa. So
Nilikuwa nataka nikusaidie nini?
before tuanze, si tuombee shughuli ikuwe successful.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa vile umetuwezesha nyakati ambayo tunataka kuongea na wewe Baba Mungu, kwa tunaweka mkono. Baba, utujalie na utubariki na tuonyeshe maarifa ambao tutasaidia nayo maisha yetu kwa katika hii dunia. Baba, hatuna uwezo chochote, na wewe ndio uko na Mungu, wewe ndio una uwezo na uko na kila jambo ambao itaweza gusa moyoni mwetu. Baba, tunakushukuru kwa saa ya hii, ukiendelea kuwa nasi mpaka tumalize katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba na kuamini. Amen. Sasa Grandi, unajua mbona nimekuambia uombe, shika hivi karibu. Unajua mbona nimekuambia uombe? Like lately, mayouths wamekuwa hawaendi church. Kama hii imekuwa ikifanyika. Sasa sijui wewe kama wewe umeishi for so long, nini unaweza advise mtu saizi anasema Mungu exist? Unaweza ambiaje mtu?
Mwenyewe hapo umeongea jambo muhimu. Ukiwa na wenzenu ambao mnakuwa kama marafiki, lazima kitu muhimu ya kwanza mngefaa mjue Mungu. Mjue Mungu. Hata ingali mko na marafiki ambao hawapendi, lakini sana sana ukigusa neno la Mungu, Mungu anakuwa na jambo muhimu sana katika moyoni wa vijana wadogo, watoto wadogo, wa mama, wa familia wote, yaani wa watu kila mtu, Mungu ako na jambo nao. Utasadhania hao marafiki wangu wapendi Mungu, lakini kuna jambo utaweza nena na hao mpaka hiyo neno ya kuitisha neno la Mungu inawagusa kila mtu.
Na
Kwa hivyo ninawaambia muwe watu ambao mkianza jambo yoyote mnaomba na mnaamini.
Na nikuulize, nini ishai kufanyikia ukasema Mungu wako? Hii ni Mungu, hii na si nguvu yangu.
Yenyewe. Kuna vitu zingine magumu nimeshaipitia, vitu kama vitu ambao unajua utasapitia magumu kwa kazi, kwa maisha ya Niseme maisha ya familia, yani
Wewe like na familia yako ikiwa mzima.
Ikiwa mzima tumepitia jambo ngumu ngumu kama ugonjwa, tumeona vifo. Sasa ukiona vitu kama hayo inakuonyesha na mimi je, kama haya inatendeka nikiona, na mimi je, maisha yangu nitaweza kuwaje mzuri kama sio Mungu?
Na nini ishai kufanyikia ukasema Mungu ameniwacha?
Kuna vitu zingine ambao hata siwezi nikaeleza sana, lakini kuna wakati moja nilikuwa under frustration kubwa sana kwa maisha, lakini sijui kama nitasema. Unajua iko ile ya kifamilia, unajua ukiendelea nazo ingine haifai sana. Lakini kuna vitu jambo zingine ukipata maisha mangumu ile nimeshapitia mpaka nikaamua tu, haina sikuwa na kazi, kazi imeisha, sina pesa, sijui mahali vile nitaweza pata pesa, ugonjwa ndio hiyo. Nilianguka wakati nilikuwa kwa sport, hii sport ya hii tunahaiwa,
Unakuwa haya.
Ninakuwa hired na hawa interbanks. Kaanguka nikaumia, nikavunjika kama bafu hii, sio bafu, niliumia tu kwa mguu ya bafu. Nilikaa chini for 6 months kama hata siamuki, sitembei, siwezi fanya kazi yoyote. Nilikuwa peke yangu, kama sio watoto wangu walikuwa wakitoka shule wananibeba, wananipeleka nje, ninaenda choo, wananirudisha, wananiogesa, wananiliza. Nikalia machozi ikatoka, nikasema hey, Mungu, kama hii ndio mateso, haki Mungu uniokoe. But at long last God helped me and nilipersevere mpaka nilipita hao hapo kiwango, nilipona. Niliponeshwa kupelekwa hospitali, kurudi baadaye kunyoroshwa, kufanyiwa mazoezi mpaka mguu ikaanza kutembea. Hapo niliona mateso kwa watoto vile walikuwa wanateseka wakienda shule, wakirudi, hao ndio wanapika, hao ndio wanatafuta kila kitu. Baba yao hata hakuwa karibu. Nilijaribu kuuliza kupiga simu ili akuje aone maisha ya watoto, hakunisikia. Sasa nikaishi na hiyo maisha mangumu karibu 2 good years.
Na by any chance, by any chance ushajipata kwa situation unataka ku give up na maisha?
By chance, Anyway, siku give up kwa maisha.
Na ushajipata like sasa uko ile almost unataka ku give up, hauna matumaini, hauna hopes za kesho?
Nilikuwa yes, nili give up hata heri nikasema hata heri nikufe nisione haya majambo. Lakini mwishowe nilikuja kitu ingine kilinitembelea ni kama ndoto. Kaniambia angalia, bado tunakupenda. Ni kama ndoto ya takatifu ambayo ilinikujia kuangalia, nikaona tu ni kama kuna jambo mtu ananiongeleza, lakini ilikuwa kwa ndoto. Hiyo baadaye niliona tu Aliniambia bado ninakupenda na unapendwa na Mwenyezi Mungu.
Mtu alikuwa anakwambia nini?
Kuwa na manani ya kuomba. Kitu ikanikujia kwa roho, ikaniambia stand up and kneel. Na nilikuwa mgonjwa, nikatoka juu ya kitanda nika kneel down kwa chini ya kitanda yangu. Niliomba, niliomba mpaka baadaye kuomba niliona the sauti niliomba ilikuwa heko tu inaenda inapanda inapanda. Niliomba, niliona mpaka ninaona nyumba inatetemeka. Hivyo ndio Mungu aliniokoa, na hivyo ndio Mungu vile niliokoka, na hivyo ndio Mungu aliniendesha, alinionyesha mambo mingi sana kuhusu Biblia, kuhusu utakatifu na kuhusu maombi ambayo itaweza inua mtu kutoka mahali na alete mahali na aonekane kama mwangaza. Nikawa mwangaza.
By that time nilikuwa nime lose hope mpaka nilisema hata kanisa siwezi enda. Na niliamua, Mungu alinipata sasa ndani ya nyumba yangu. Nikaomba na nikafanyika. Hapo ndio niliona vitu ambao Mungu alikuwa ananitenda, nikasema kumbe hizi ni mkono ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo already ushaolewa ama bado?
Already nimeshaolewa.
Ushaolewa.
Niko na watoto.
Sasa nataka turudi nyuma. Kuwa pale hivyo, kuwa around miaka 18, 19, 20, maisha yako ilikuwaje venye saizi vijana wanasumbua wasichana, unakatiwa na huyu, huyu anakutaka, mwingine anakutaka? Ulikuwa una deal aje na vijana? Because najua ulikuwa mrembo ukiwa mdogo sana.
But by Mimi nilikuwa msichana.
Nimeona picha zako.
Nilikuwa msichana mrembo na nilikuwa nimependwa na baba yangu. Na baba yangu by that time, daddy alikuwa daktari mkuu sana Kenyatta. Toka Kenyatta akatransfer kwenda New Nyanza General Hospital Kisumu. Akarudi tena akaretire kutoka huko, akaaiwa na hospitali ingine inaitwa Kaplong Mission Hospital. Akawa daktari. Akakaa hiyo daktari, akatibu sana kwa hiyo, na alipendwa na wengi. Tulikuwa tunaona vile boma yetu ilikuwa inajaa, hata akiwa nyumbani tunaona patient mingi wamejaa nyumbani, anasalisha hata wamama kwa nyumba.
Nimekuuliza like
So like that time, me in my life, our father alikuwa mtu mwenye alikuwa able. Sisi tulilelewa maisha sio maisha mabaya.
Nyinyi mlikuwa matajiri, hamkuwa mnarandaranda nje?
Hatukuwa tunarandaranda. Hata maisha baba alifuga vitu mingi sana, poultry, ng'ombe, hata wafanyikazi walikuwa nyumbani. Mimi nikawa nikapelekwa boarding school primary. Kwanza nilisoma shule zingine.
Ah, hiyo ni Miaka gani kulikuwa na boarding?
Eh, I went to boarding.
Hiyo ni miaka gani?
In 1970, nini, 1970s and
1970 kulikuwa na boarding. Hiyo ni shule gani?
Nyaburu Girls Primary Boarding, Itiro Girls Primary Boarding.
Sasa uko pale boarding, eh.
Na niko pale boarding, daddy anakuja kunitembelea. Kwanza nilikuwa Kisii Primary School. Hiyo shule tulikuwa only 12 Waafrika na wengi walikuwa Wasungu na Wahindi. Mimi nilisoma shule mzuri sababu ndugu ya babangu alikuwa judge wa Kisii High Court. Sasa nikawa tulilelewa maisha haikuwa maisha mbaya. Sasa wakati nilipelekwa, nilimaliza, nilipita, nikaitwa secondary school. Niliitwa Ichuni Girls High School, St. Charles Lwanga. Nikasoma from form 1 to form 4. Nikapita. Nikaitwa Segera Girls High School. Nikaenda kufanya form 5 and form 6. You understand? Hapo nilisoma masomo, nilikuwa maisha ya shule mzuri. Sikuwa mtu kusumbua, lakini wakati nilikuwa shule nilikuwa mdogo sana. Hata wasichana walikuwa wakubwa, lakini mimi nilikuwa nikaitwa jina.
Ulikuwanga kadogo.
Yeah. Sasa school hawa wasichana wa shule wakaniita Afinde, our youngest daughter in the school.
Yaani wazungu wanakuita hivyo?
Ah, sio wazungu. Hiyo sasa niko secondary na wasichana. Unajua ukiwa wewe ni mdogo na uko kati ya wasichana wakubwa wanakupenda with action. Mi nilipenda, nilikuwa ninapenda kila mtu, wakanipenda sana. Nikafunzwa kuwa mmoja wa timu wa mchezaji wa mpira, netball and volleyball. Unasikia? So when that name means huyo jina walinipea Afinda, Afinda our youngest daughter in the school. Nilikuwa nacheza sasa, nilikuwa nacheza center mpira ya mid hii ya netball. Nikirusa mi nilikuwa naenda kila pale, nikishika mpira pale nakimbiza mpaka goli ile, na huko nilikuwa a good defender. Tena nikaa mdogo hivyo, mimi nilikuwa na score mashule mingi, tulikuwa na lead na win, tuna win. Sasa tukimaliza sport, nilikuwa ninabebwa, ninaletwa.
Wanafunzi wamenibeba. Ujue vile wanafunzi wanabebaga wakishinda sport mahali. Mimi nilikuwa taji kama hiyo shule. Sasa what I make me to be very happy, hiyo shule nilikuwa wakati tunafunga shule ninapewa zawadi ile tunaenda nazo nyumbani, beseni, sabuni tunapelekea mama. Sasa ilikuwa ilini encourage ili nipende sport sana, unanielewa? So that was a good life. The life I started in hiyo life nilianza kwa familia yangu ilikuwa life nzuri. Sasa what disappoint me in life was the married life.
Ah, kuna part hujaniambia like relationship yako na vijana ilikuwa
So relationship zangu za vijana, mimi si kuwa mtu ya kupenda vijana, nilihate hao.
Ulikuwa mkali.
Msichana kijana akiniongelesha, nilikuwa nataka kusoma, wakiniongelesha na mimi simjui, ninaweza pita na wewe kaslap kamoja na naenda tena ni aje?
Ulikuwa unataka kusoma.
Ah, huyo kademo mimi sasa kasichana kamenislap, na nilikuwa namsalamia tu, mimi hata siangaliangi nyuma. So nilipendwa sababu roughness of sikuwa nataka interference, sababu my mom used to teach me something. Vijana sio watu wazuri, wataweza kuharibu maisha yako. So mimi sikujua vijana kwa primary, mimi sikujua vijana kwa secondary. So kuna mwalimu wakati nilikuwa secondary alikuwa anataka, alikuwa single, alikuwa mwalimu alipenda sababu nilipenda masomo. Sasa wakati nikapewa nikuwe prefect wa library prefect.
Libraries, aha.
Sasa nilikuwa napenda kupanga vitabu na kusoma. Hapo kulikuwa na mwalimu anapenda kukuja hapo kwa library, anataka sasa, anaona tu mimi napenda vitabu, anakuja karibu na mimi, anataka kuniongelesha mambo ya hiyo love, lakini sikuwa namuelewa sababu mimi vitu nilikuwa nafunza darasani kama hii kuhusu female and males nilikuwa naelewa. Sasa nilikuwa napenda hiyo mafunzo ya biology, si ilikuwa hivyo ni biology Eh.
Ni biology.
Sasa nikaambiwa how the hormones react, how boys behave, how we were being told how we should behave like girls.
Yeah, in the body.
So me, I obeyed the rules which I was being taught.
Taught.
So nikaona kumbe ni kitu kibaya sana. And my father used to tell me a lot of things. Na alikuwa baba ambaye alisomea udaktari, so ananieleza vitu mingi sana. Hata when nikienda kumtembelea hospitali pale, napata sometime ako labor mahali anazalisha wamama, anikatasi ni kuingia. Mi nilikuwa naingia tu na ananipea kiti nakaa, naona tu vile wamama wanazalisha.
Ndio muone.
No, it was very painful to me. So akaniambia hii sasa huyu amekuwa na bwana yake amempea mimba. Sasa hiyo mimba sasa ndio hiyo imejenga mtoi. Sasa hiyo mtoi sasa mtoi kutoka kwa tumbo haikuangi rahisi, inakuanga very hard, ni uchungu.
Ni uchungu.
Sasa hiyo uchungu ndio nasikia. Sasa nilikuwa ninauliza daddy maswali mingi sana. So, lakini because nilikuwa nasoma, mimi nilikuwa nasoma tu vile ananieleza. Sasa kuona ai kama ni uchungu hiyo ndio sasa through nini inaitwa nini, yeah, hiyo sasa daddy akaniambia it's not a good thing, better you love it when you are mature.
Mistake.
Unaona? Sasa vile aliniambia already I was not mature because mimi niliona ni kusoma ni sawa na kusoma hiyo vitu plus mtoto atoke akuje nione pa placenta kama ako tu hapo. Sasa mami ndiye nasikia bado ulikuwa wapi? Tulienda kutembelea daddy kwa ofisi yake, ofisi Nikapata yuko. Sista mwingine akanishika mkono akanipeleka mpaka